Ndugu wa Tanzania na wanachadema wenzangu, God is good. God is good. Na hakuna marefu yasiyo na ncha. No longer at ease. Mimi ninaitwa Amani Golugwa, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara Tanganyika, sio kaimu, naibu katibu mkuu wa Chadema Tanganyika. Na kwa ujasiri sana ninajitamka hivyo kwa sababu ya maamuzi ambayo Mahakama Kuu yetu hapa Manyara wameutoa hivi punde siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mtakumbuka kwamba ofisi ya msajili tarehe 12 mwezi wa 5 walituletea barua na kutoa taarifa kwa umma, na katika taarifa ile walikataa kutambua, na taarifa ile ikiwa ni ya msisitizo, kwa maana walipeleka mpaka kwa umma kwamba katibu mkuu aliyechaguliwa kidemokrasia kabisa, ambao dunia nzima mliona, Watanzania wote waliona, asitambuliwe. Na hata pale ambapo kamati kuu iliamua kuchukua wajibu wake in protest, tukaimishe, sio tukiwa tunakubaliana na maamuzi, tulichukua maamuzi in protest tukaimishe. Alikataa waliokaimishwa. Manaibu Bara na Tanganyika, msajili aliwakataa, na hata tuliposema tunakaimisha bado alikataa. Wajumbe wa kamati kuu pamoja na maamuzi yote yaliyofanywa na vikao vile baadaye. Na ile taarifa ilienda mbali zaidi, akizungumzisha taasisi mbalimbali za kifedha, mabenki, watu mbalimbali wasitambue au wasitupe ushirikiano katika mambo yoyote yale ambayo yatatutambulisha, waandishi wa habari, taasisi za kifedha, benki na taasisi zote wasitutambue. Sasa wanasheria wetu na bodi ya wadhamini ambayo sasa ndio yenye wajibu katika mashauri ya kesi mahakamani, tumelileta shauri hili mahakamani hapa kwa maana ya ombi la kupata hiyo judicial review, kuitathmini hayo maelekezo yalikuwa halali.
Wakili Tadei Lista, mimi leo niko tuko kwa Mahakama Kuu ya Manyara kupokea uamuzi wa kesi ambayo ilikuwa ni baraza la wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya msajili wa vyama vya siasa na sheria mkuu wa serikali. Kama ambavyo mnafahamu, kesi ilifunguliwa Mahakama Kuu Kanda ya Manyara na jopo letu la mawakili kwa naongozwa na wakili Mpale Mpoki, Manyoronyo Kichele na mimi, na baada ya kusikilizwa na mahakama katika hatua ya maombi ambayo of course kimsingi tunaomba maombi ya judicial review, na katika kama mnafahamu, maombi ya judicial review yanasikilizwa na Mahakama Kuu, lakini yana hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kuomba ruhusa kwa mahakama ili mahakama ikuruhusu kwenda kwenye hizo amri ya certiorari au mandamus au prohibition. Sasa tulikuja kusikilizwa katika hatua ya mwanzo kwa maana ya kuomba ruhusa ili twende kwenye hatua ya pili ya kusikilizwa mambo yenyewe. Sasa leo ilikuwa maamuzi ya mahakama kwa maana ya kama wanaturuhusu au hawaturuhusu. Na katika hatua ya usikilizaji upande wa mwanasheria mkuu wa serikali na msajili walikuwa wanapinga tusipate ruhusa kwenda kusikiliza mambo ya judicial review. Lakini leo sasa tuko kuja uamuzi wa kama mahakama inaturuhusu au haituruhusu. Sasa leo kwenye maamuzi yake ya Mahakama Kuu mbele ya Jaji Devota Kamzora, mahakama baada ya kutathmini maombi yetu imeona kwamba tuna sababu za msingi, maombi yetu yameenda na wakati, tuna sababu ya msingi na vile vile tuna interest kwenye jambo hili, na imeruhusu mahakama kwamba sisi tupewe ruhusa ili kwenda kwenye hatua ya pili ya kusikiliza maombi ya judicial review kwa maana certiorari, mandamus na prohibition. Lakini wakati tulipoleta maombi haya, hatukuleta maombi tu kwamba tunaomba tupewe ruhusa, pia tuliomba kwamba kwa sababu msingi wa maombi haya ni kwamba kama nakumbuka kuna maamuzi yalitolewa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo yalikuwa yanahusu mambo mawili. Yalikuwa yanahusu Mkutano wa baraza kuu ambao ulithibitisha viongozi wa chama kwa maana ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu. Sasa na mnafahamu pia kuna mmoja wa chama alilalamika kwa msajili ndugu Lembo Sichone, na baada ya malalamiko yake msajili akatengua kile kikao cha baraza kuu kama vile kikao ambacho kilikuwa halali, na akaenda mbali kusema kwamba hata viongozi walioteuliwa waliothibitishwa na baraza kuu nao hawakuwa halali. Lakini pia ikaenda mbali zaidi kusema kwamba sio tu viongozi hao sio halali, lakini pia wasipewe ushirikiano na taasisi zingine. Sasa yale maamuzi ilikuwa kuhusu masuala ya uongozi ule ambao Chadema ulikuwa umechaguliwa Januari mwaka huu. Lakini jambo la pili pia maamuzi ya ofisi ya msajili yalihusu pia swala la ruzuku ya kupata zile pesa ambazo zilikuwa kwa Chadema, akazuia zile ruzuku zisiende kwenye chama. Sasa maombi haya ndio msingi kwamba tulikuwa tunaenda kusema mahakamani kwamba ruhusa ili tukajadili hayo mambo, matendo ya msajili yalikuwa ni halali au sio halali. Kwa hiyo ruhusa tumepewa ambayo tumepewa siku 14 tuende maombi ya msingi. Sasa pamoja na maombi tuliomba pia hayo maagizo au hiyo barua ya msajili kuhusu mambo hayo kwa mahakama izuie utekelezaji wake. Sasa mahakama pia leo kwenye kutoa maamuzi yake pia imekubaliana na sisi pia kwamba hizo amri za msajili sio halali. Kwa hiyo ruhusa tumepewa ambayo tumepewa siku 14 tuende maombi ya msingi. Sasa pamoja na maombi tuliomba pia hayo maagizo au hiyo barua ya msajili kuhusu mambo hayo kwa mahakama izuie utekelezaji wake. Sasa mahakama pia leo kwenye kutoa maamuzi yake pia imekubaliana na sisi pia kwamba hizo amri za msajili tengua ule uamuzi na kutotambua viongozi wetu, lakini pia kuzuia ruzuku, hayo maamuzi yasitekelezeke, yasubiri kwanza kesi ya msingi ambayo tuifikiri. Kwa tafsiri yake haraka ni kama sana kusema hali inabaki kama ilivyo, barua inabaki, barua inakuwa iko pale, lakini hali yetu kwa maana ya viongozi wa chama, kwa maana ya ruzuku inapaswa kubaki kama ilivyokuwa mwanzo, kinyume na maamuzi ya barua ya nani, barua ya msajili. Kwa huo ndio uamuzi ambao mahakama imefanya. Na sasa sisi mawakili wa chama cha Demokrasia Maendeleo, kwa maana ya baraza la wadhamini, sasa tunaendelea na hatua ya pili ya kuhakikisha maombi yetu tunaandaa ya msingi na kuwasiliana siku 14 kama mahakama ilivyokuwa imeelekeza ni uamuzi wake wa leo. Asanteni sana.
Na inasimamiwa na bodi ya wadhamini. Kwa hiyo na bodi yetu ya wadhamini inafanya wajibu wake kama inavyotakiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Sisty Nyahoza, tafadhali tunaomba ruzuku yetu ambayo area toka kipindi hicho mpaka sasa, ili tuweze kutimiza wajibu wetu na tuweze kufanya shughuli zetu kama inavyotakiwa. Ninawashukuru sana wanachadema, nawashukuru sana viongozi wakuu, makamu mwenyekiti wa chama chetu bara, katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa John Mnyika, ambao kwa kweli tumeshirikiana kwa pamoja na katika kulifuatilia jambo hili mpaka tumefika hapa. Kwa hivyo tuna safari nyingine sasa katika hizi siku 14 mawakili wetu watatimiza hilo wanalotakiwa kulifanya, na sisi kazi inaendelea. Bado sisi tunaamini nchi hii na taifa hili ambalo Mungu amelibariki na taifa ambalo Mungu analipenda linahitaji lipate reforms nzuri, ili tuwe na chaguzi ambazo zitakuwa huru, za haki, za wazi, ambazo ni credible, watu wapate fursa ya kuwachagua viongozi wanaowataka. Kinyume na hapo, nchi hii isipofanya reforms, jambo ambalo Watanzania wamelilia, wamelitaka, chochote kitakachofanyika hapo mbele hakitakuwa uchaguzi, itakuwa ni ubatili, kitu ambacho sisi hatuwezi kuwa sehemu ya kuhalalisha ubatili wowote katika taifa hili ambalo wote tunaamini Mungu analipenda na ni taifa ambalo limebarikiwa sana. Jamani, Mungu abariki. No reforms, no reforms.
No election, no reform, no reform.
Asanteni sana.
Peoples, peoples.
Na katika ombi hilo tuliomba kwamba haya maelekezo aliyoyasema ya sisi kutotambuliwa yasitishwe, kwa sababu tuliyaona yana athari sana kwa chama na kwa umma. Kwa hivyo tunaishukuru Mahakama Kuu, Mahakama Kuu kwenye kanda yetu ya mkoa wa Manyara hapa kwa uamuzi baada ya mawasilisho yaliyofanywa na mawakili wetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana mawakili wetu wakiongozwa na wakili senior Mpale Mpoki, wakili senior Nyaronyo Kichere pamoja na wakili msomi wakili Tadei Lista, ambao kwa kweli toka tulipoanza shauri hili mpaka tunafika leo walisimama kidete, walifanya mawasilisho na rejoinder ambazo Zilisheheni ushawishi wa kisheria ulioshiba na uliopelekea kuiweka kile ambacho ni haki yetu tunayostahili, na mahakama imetutendea haki katika hatua hii, na tuna wajibu sasa ndani ya hizi siku 14 kuleta sasa kile ambacho mahakama imetuagiza, na tumepokea kwa furaha na kwa mikono miwili. Kwa hivyo ndugu wanachadema wenzangu, nirudie tena neno hili kwamba God is good, na hii vita sisi tutaishinda. Tuko upande wa haki, na watu wanaokaa upande wa haki, Mungu anakuwa upande wao. Jicho la Mungu limejaa haki. Kwa hivyo sisi tuko na Mungu na tunao nyinyi watu wengi mnaotuunga mkono. Kwa hivyo kwa amri ya mahakama iliyotolewa leo, basi uongozi wote uliochaguliwa na ule uliopitishwa sasa kwa kuthibitishwa uteuzi wake tarehe 22 Januari, kwa maana ya Katibu Mkuu John Mnyika, naibu Katibu Mkuu Bara Amani Golugwa, naibu Katibu Mkuu Zanzibar Wakili Ali Ibrahim, na wajumbe wa kamati kuu waliopitishwa Dr. Rugemeleza Nshala, Mheshimiwa Rosemary Rose Mayemba, Salma Kasanzu na Mheshimiwa Godbless Lema na Hafidh, Mheshimiwa Hafidh kutoka Zanzibar. Wote hawa basi wanaendelea kutekeleza majukumu yao kama kawaida. Kwa tuviombe sasa taasisi mbalimbali zitupe ushirikiano. Ninafahamu mmekuwa mnawasiliana na sisi kwa hofu ya kile ambacho kilikuwa kimetolewa na ofisi ya msajili. Sasa kwa amri hii ya mahakama, basi tafadhali ushirikiano huu uendelee, na kwa amri hii Mheshimiwa Sisty Nyahoza, naibu msajili, Mheshimiwa Francis Mutungi msajili, tafadhali tunaomba ruzuku yetu iingizwe toka pale tulipoishia mpaka sasa hivi. Ruzuku inaingia na inasimamiwa na bodi ya wadhamini. Kwa hiyo na bodi yetu ya wadhamini inafanya wajibu wake kama inavyotakiwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Sisty Nyahoza, tafadhali tunaomba ruzuku yetu